Siri ya nguvu yako isiwe irizi, isiwe hiyo boma. Hata boma la kwenu wakikukataa, siri yako iwe Yesu. Hata boma la kwenu likikukataa, hata ndugu akikukataa, uwe na siri ya kutembea na nguvu za Mungu. Nakwambia hivi, watahangaika kila kona. Wakienda huku wanagonga mwamba, wakienda huku wanagonga mwamba, wakija kwenye nyumba kuloga, nyumba inawaambia silogeki, maana huyu jamaa ana siri ya nguvu za Mungu. Wakienda kwa watoto, watoto ndio wanafaulu, wanakwenda level ya baraka. Wakienda kwa watoto, unasikia mtoto wake ameletewa mahari, ndiye anaolewa, ndiye anajenga. Wakienda kwa mme mfarakane, mume wako ndiye anakupenda zaidi, ndio vitu vinafanyika vya studio. Mwisho atasema nini, kitu gani kinaendelea kwenye familia? Ataambiwa kuna siri. Mwisho atakuja kujua siri ni madhabahu. Ni madhabahu. Nini? Sema madhabahu. Sema madhabahu. Mwanangu Happy aliniambia siku moja, mke wa Aaron aliniambia siku moja, akaniambia baba, tunajivunaga na madhabahu. Nikamwambia kwani mnajivuna? Akasema tunaomba tu ibaki. Kwa sababu tukichokozwa sisi, tukiumizwa sisi, tunamwambia mtu, he, hata mtu akituchoka kwamba tunaenda kwa mganga, anasema tunamwambia, he, ngoja tufike, ngoja tufike pale, na sisi tuna mganga, ngoja tu. Yani hata ile imani tu tayari inamaliza, ile imani tu inamaliza maadui. Yani ameshajenga imani kwamba hata nikiguswa vipi, ninaye madhabahu. Ile imani inatosha kuwa siri ya nguvu zako. Sema basi amina. Si adui wake akiguswa na kuna mahali anapiga simu, Anasema ngoja nikamtengeneze huyu king'ang'aniko. Akisema unaambia na mimi kuna mahali nitakwenda. Ile imani tu ya kuwa na power na imani, ukifika kwenye huo mlango tayari mambo yamefanyika. Madhabahu inafanya kitu, madhabahu inajibu mambo. Ifike mahali tujivune na sisi na madhabahu ya Mungu iliyo hai. Ifike mahali kwenye bomu uliopo wanaologa wakuloge mpaka waseme tui, hepi hawezekaniki, nimeshindwa na sitamweza tena. Ifike mahali aliyeokoka wachawi waje kwako, wanaotumia irizi waje kwako, waliozika vitu waje kwako, maana watasema wacha tusarende kwako, maana nguvu ulizo nazo ni nguvu kuliko nguvu za waganga. Kuna watu watatu wanapokea double double anointing, wataenda viwango vya baraka, watakuja kupiga magoti mbele yako. Ni kweli vita vipo, lakini tutashindana mpaka kieleweke. Tuone nani atashinda. Sio kwamba ushambuli, unashambuliwa ndio, lakini tutaona nani atashinda. Tuko uwanjani tucheze mpira. Nikifunga goli wanarudisha mpira kunirudishia. Narudisha magonjwa kwa wananirudishia. Leo nitawafunga magoli mpaka watalia. Nitafunga magoli mpaka watalia. Kama ni pressure nitasukuma mpaka watalia. Kama ni madeni nitasukuma mpaka watalia. Wamesema nitaachika, nitasukuma kuachika kwao mpaka watalia. Wamekaa vikao, nitasukuma mateso kwenye vikao mpaka wataachika. Angalia mtu amekaa pe, ulikotoka nasikia vilio. Nasikia vilio vya maadui. Ulikotoka nasikia vilio. Ulikotoka nasikia kilio. Nasikia vilio vya maadui. Kuna vitu vinaharibika. Nyosha mikono ulikotoka haraka. Sema fire! Aliyekuwa anachechemea chechemea hivi, kesho atakuta anatembea vizuri. Aliyeonekana ataenda viwango vya baraka, kesho akutwe kwenye level fulani. Aliyetangaziwa roho ya ajali, ametangaza ajali kwa mume wako, wasikie mume wako amefika nyumbani hakuna hata tatizo. Alafu asubuhi wanamuona anaswaki kabisa na mswaki. Walitegea roho ya mateso, mtoto wake agongwe na pikipiki barabarani. Mtoto atatoka shuleni, atarudi asubuhi, atarudi jioni. Wanajiuliza, hakuna kilio, hakuna kilio. Ataambiwa watoto wake wote ni wazima na mama fulani ni mzima. Kumbe alitega roho ya ajali, Bwana akategua. Na kuambia hivi, kabla mwezi huu haijaisha, watesi wako watalia sana, watalia sana. Narudia kina, watalia sana. Watatega mtego kwa mume wako. Watasema tegeni mtego saa 9, ataenda leo kazini, saa 11 isikike vilio kwamba ni mlemavu, amevunjika mguu, ni mlemavu au amekufa. Inafika saa 9 unashangaa mume wako anakata kona kwenye ile kona waliotega mtego, gari inakuja, upako inapiga gari inaenda kule, mume wako anabaki anashangaa.
Anasema leo nimepona kweli, ilikuwa nipitiwe. Anafika nyumbani ananguruma na pikipiki to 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 to. Vinaangalia kwenye vimichongoma, vinasema amepona, amepona. Anaambiwa amepona, yuko salama, yuko salama. Na wameshatoa sadaka, wameshatoa pesa zao kule, watakula hasara, watauza mpaka na mashamba yao, watauza mpaka na nguo zao. Wewe utafilisiwa, wewe utashuka. Ayayayayayayaya. Natamka utauza ardhi yako, watauza mpaka watamaliza. Uko vile vile.
Amsema kila watakachotega kinarudi kwao. Fanya hivi. Sema. Fanya basi.
Kwenye kazi leo inarudi. Kwa watoto rudi, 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 rudi. Rudi. Ni kweli nadaiwa, lakini kuna kabrush, kuna kaupepo, kuna kaupepo. Wewe kusikia unasema kuna kaupepo sana kamekupitia eh? Kuna kaupepo fulani. Ni kaupepo kana kupiga pressure. Juzi ulionekana umechoka, mashavu yameshuka, kufumba na kufumbua, kuna kaupepo kanapita tena, kana kutelezesha tena. Ninatabiri, natabiri watu wako sasa waliozuiliwa pia, natabiri waachiliwe kinabii. Sema amina kama unabarikiwa.
Ni muhimu kuombea pia madhabahu ambao ukichoka unasema acha nikimbie tu kanisani. Acha leo niende kanisani. Ndio maana kuna mtu hata anaweza kukaa karibu wiki kadhaa, anasingizia tu kazi. Siku akibana anasema acha tu nimekumbuka maombi. Acha nikimbie. Acha nikimbie jamani. Mimi mama anze twende tukimbie dakika hii. Hivi baba leo atakuwepo? Atakuwepo. Anakuja anakaa kwenye kiti. Unaacha anakaa kwenye kiti. Kwa hiyo inaimba, anaangalia tu kwa lakini ni baba kweli atakuwepo? Atakuwepo kweli? Anaangalia wazee wapo wameingia, anatoka anaenda uani. Anaangalia gari ipo. Mbona gari hamna? Anajifanya anaogaoga na maji pale kwenye bomba. Akiona gari, yes, roho inadunda. Roho inadunda. Anaingia ibadani anakaa kwenye kiti. Piga makofi, anapiga tu hivi. Akiona tu hivi, ataongea saa ngapi? Akodoa macho hivi. Nikisimama hivi nasema yes. Si unaona neno ambalo ameleta leo la kwangu. Haleluya. Sivi tena.
Anainuka kiimani. Anainuka kiimani. Nataka niseme maadui zako wananijua. Adui zako wananijua. Hata kama wako mianzini, hata kama wako kwenye hiyo boma, hata kama wako Dambanga, wananijua, wanamjua Yesu wangu. Lazima wataropoka safari hii. Hebu sema mwezi huu wa 9
wataropoka. Mwanangu, ni kusudi la Mungu tushine. Asili ya nguvu zako ni nini? Kuna kitu kinakufanya usurvive.
Kuna kitu kinakufanya uwe mtu. Kuna kitu kinakufanya uonekane. Hicho ndo adui anatafuta. Shetani hana shida na elimu, hana shida na vitu vyako, hana shida na ukubi, ana kitu, kuna nguvu. Na leo nataka nimfungie kila mtu nguvu. Akitoka hapa anatembea na upako wa Roho Mtakatifu. Hata ukikaa na agent karibu, yani kitendo chako, hata kama hujui wewe, upako unapumua, nguvu zinapumua, uwezo unapumua. Kuna upepo wa kisulisuli, wiki itatafuta maadui zako. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa watatu mahali hapa. Yani hata ukikaa na mchawi ambaye anakumaliza, nataka wiki asikae karibu na wewe, na akikaa karibu na wewe aanze kupata shida. Hebu sema shida, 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 shida hiyo. Ifike mahali leo ukitoka kwenye ibada hii, kuanzia leo mpaka kesho, yani aliyetumiwa na adui kukutesa, kukumaliza, awe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye huduma, iwe popote pale, yani kitendo cha kukuona hivi anapata jakamoa, anakimbia mwenyewe, yani atafuta pa kupita, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Ukipanda pikipiki, pikipiki isema aliyenipanda ni mwenye moto. Ukisimama pale getini, getini isema aliyesimama ni mwenye mamlaka kwenye boma. Ninatabiri kinabii, yeyote anayefanya kazi ya kukutesa na kunyonya nguvu zako aanze kuletwa hadharani.